Kuwaeleza kwa nini umeomba nafasi hiyo. Ni saa 3:31. Karibu.
Asante sana ndugu katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ileje, lakini mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kalembo, wanachama, wajumbe wote, wananchi wa Kalembo wote. Awali ya yote naomba niwasalimie mwagona mukulilandaga bandu ndaga. Mimi naitwa Claudia Kita. Ni mzaliwa wa kijiji cha Isoko, kata ya Kafule, lakini ni mtoto wenu Kalembo. Mimi ni mke wa Msuvili Kibona au Chiba, watu wengine nemla kwa namlaga pisila pala. Wengi wamenye vamwe watamenye, lakini mimi hapa ni nyumbani. Ndugu zangu, mimi ni mwalimu ambaye nimesoma ualimu na nimefanya kazi ya ualimu, nimefundisha Ileje sekondari, lakini pia nilikuwa afisa elimu wa elimu ya sekondari kule Mbalali. Lakini pia Mheshimiwa Rais hayati Magufuli aliniona akasema nikamwakilishe kwenye nafasi yake ya ukuu wa wilaya kule Kyela. Nimekaa huko miaka 5, lakini pia Mungu akampenda zaidi alipokuja Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, pia akaendelea kuniamini katika nafasi hiyo, nikaendelea kuwa mkuu wa wilaya, nikahamishwa wilaya zingine Masasi, Mtwara, lakini na Njombe kule Wanging'ombe. Kwa nimemalizia huko, nimerudi nikaona kwamba ninayo kila sababu, uwezo ninao, uzoefu ninao, lakini mapenzi mema kwa wilaya yangu ya Ileje ninayo. Kwa miaka yangu yote nafasi hii nimeitamani sana. Wengine wanaweza kuwa najua kwa sababu nilikuwa najaribu kutoka kwamba nije nijitokeze, lakini majukumu yale mengine yakawa ni mbana, kwa sababu naona wilaya yangu ninawiwa kuwatumikia wana Ileje na wana Kalembo nyumbani. Sababu zilizonisukuma, moja ni maendeleo. Wilaya yetu kwa kweli haijakuwa pale ambapo tulitakiwa tuwe. Kalembo hapa nyumbani tuna historia kubwa ya maendeleo, lakini maendeleo yanaenda taratibu. Ni kweli serikali yetu tukufu imetupa pesa nyingi kwa awamu hii ya 6, haijatokea. Miradi inaendelea, lakini ukilinganisha pia na sehemu nyingine bado hatuendi kasi inayotakiwa. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba mkinipa ridhaa nitafanya kazi, nitawatumikia wana Kalembo. Kipaumbele changu cha kwanza ni miundombinu ya barabara. Hizi zilizoanzishwa serikali ishatoa hela, nitahakikisha nasimamia zinakamilika kwa wakati, lakini pia kwa viwango ambavyo tunakusudia.
Una dakika moja ya kumalizia.
Lakini pia dakika 5 mwalimu. Lakini pia nitashughulika sana mambo ya uchumi. Uchumi wetu kuupandisha. Jamani, hatutakiwa kwa mafukara, hapana. Kwa enzi hizi uchumi wetu, fursa zipo, fursa nyingi sana ambazo zipo. Nitahakikisha ile mikopo ya kina mama, ya vijana, ya watu wenye ulemavu kule halmashauri inatufikia vizuri kwenye makundi. Lakini Kalembo tuna kipaji kimoja na kijua cha ngoma zetu zile za asili. Kalembo nitahakikisha vile vikundi tunaviainisha, wajiunge watu kwenye makundi tu. Hicho kipaji tunacho. Tunaona katika maeneo mengine wameinuka, wanaenda mpaka nje ya nchi, mpaka Ulaya. Kwa nini Kalembo zile ngoma tusiziboreshe, tusiziwezeshe kifedha, zikaenda mbali, tukaitangaza Kalembo yetu na ikawa chanzo cha uchumi? Lakini biashara ndogo ndogo, nitakuwa na wale wanaofanya biashara hasa vijana, tutakaa kwenye vikao na kina mama pia na kina baba pia, tutakaa pamoja tuone nini tunaweza kufanya kwenye mazingira yetu na hata mazingira mengine. Tunaweza kufuga hata kondoo wengi, nitawezesha. Mbuzi wengi tutawezesha. Kila kitu tutafanya. Alafu Jambo lingine ni afya, nitahakikisha nahakikisha afya inapatikana katika sera yetu kama ilivyo. Akina mama wanapojifungua wasichangie chochote, madishi, si gloves, si nini, havitakuwepo. Nitahakikisha hayo yanatendeka. Lakini ndugu zangu wana Kalambo, niseme tu kwamba mambo mengine, kwa mfano kama elimu, sekta elimu, mimi ni mbobezi, nitahakikisha shule zetu zinakuwa bora, elimu inayotolewa ni bora.
Asante. Asante.
Lakini mambo ya kijamii,
Asante. Asante.
nitahakikisha na kuwa karibu na ninyi, nitafikika.
Asante sana.
Nina uchungu sana, simu yangu itakuwa wazi, hata pesa yangu kama nitaenda kule mtanituma, ile posho yangu nitahakikisha inamaliza matatizo madogo madogo katika familia zetu.
Asante. Asante. Asante sana. Asante, muda wako umeisha.
Lakini la mwisho kabisa, katibu, naomba niseme jamani, Ileje wanatucheka kwamba Ileje tunanunuliwa, mtu anakupa hela ili umpe kura, mtu anakupa kitenge, watu wanatucheka.
Asante. Asante.
Tuache karne hii, hatuwezi kufanya hivyo. Mtupime kwa jinsi tulivyo na sera, sio mtu anakupa hela ndio unatoka nyumbani unakuja kumchagua.
Asante sana. Asante sana.
Achana na hiyo, achana nayo.
Asante sana, muda wako umeisha. Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Hakuna maswali. Omba kura kwa mara ya mwisho, wakumbushe na namba yako.
Jamani, ndugu zangu wote, hata na maji wengine watoto wangu hapa, wajumbe katika mkutano huu, naomba sana, naomba mnipe ridhaa kwa moyo wenu wote, mtaniona jamani. Hizi shughuli zote zinazoendelea, wote tuna uwezo wa kuzifanya. Uwezo wangu ninao mkubwa wa kielimu, nina digrii ya kwanza, nina digrii ya pili, nina masters. Kwa hiyo nina uwezo mkubwa na uzoefu niliowaambia kama mkuu wa wilaya kwa miaka 9, nina uzoefu mkubwa wa uongozi na nimejifunza mengi kwa wenzetu. Jamani, naombeni kura zenu ndugu zangu hapa nyumbani. Kwa kweli hapa ni nyumbani kwangu na ninyi ndio wazazi wangu. Naombeni mnipe kura za ndio Jumatatu. Namba yangu ni namba 1, na wamenipa namba 1, nadhani wana maana kwamba namba 1 ndiye aliye juu. Kwa hiyo naombeni usiende huko mbali ukahangaika, ukifika tu pale tiki namba 1 ondoka.
Asante sana, asante sana.
Asante.